Nimepewa jambo la utaratibu kidogo. Murtaza asubiri. Ndugu Bwana Kalua, tunakuomba na wewe. Simba, Simba, ningefikiri wakati wanatoa sera zao, wanaeleza mwelekeo wao katika kwenda kuiongoza Simba, mngekuwa watulivu sana muweze kuwasikiliza. Ni vizuri mkatulia mkamsikiliza mmoja mmoja ili muweze kumjaji vizuri na mkapata viongozi wazuri. Niwahakikishie uchaguzi huu utakuwa wa wazi, kura zitapigwa hapa na zitahesabiwa hapa. Yeyote ambaye wanasimba mtamchagua, yoyote ambaye wanachama mtamchagua, ndiyo kamati itamtangaza. Basi nimkaribishe mmoja kati ya wagombea wa nafasi ya wenyekiti atoke nje.
Simba, Simba, tupo kwenye wakati muhimu sana.
Kuhusia
Ni vema tukasikilizana haya maelekezo, lakini minong'ono yenu tumeisikia. Nataka kujua ni wangapi wanakwenda kupiga kura.
Mko sawa? Naomba niliweke sawa hilo. Sawa. Naomba niliweke sawa hilo. Tumeshindwa kuzungumza akidi kwa kuwa usajili unaendelea bado nje. Kwa hiyo hatutaanza uchaguzi mpaka tukamilishe, kwa sababu swala la kura ni swala la haki. Sasa tukitoa akidi sasa hivi kwamba tuna idadi ya watu 2000, baadaye tena tukakuta watu 500 wameongezeka. Ndio maana tunasema tunasubiri, tutaitoa, hatutapiga kura bila kuwaeleza habari ya akidi, kwa sababu tutahesabu vipi kura kama hatuna akidi? Kwa akidi ndiyo muongozo wetu wa namna tutakavyohesabu kura na tutakavyozichakata mpaka kuwatangaza washindi wetu. Ili ambao ni Moses Kalua Stewart pamoja na Murtaza Mangungu kama nilivyosema. Lakini karatasi hiyo, karatasi ya pili ya kura, karatasi ya pili ya kura itakuwa na jumla ya wagombea wa nafasi za ujumbe 12, na kwa majina yao kutakuwa na Dr. Saif Ramazani Muba, kutakuwa na Selemani Harub Said, lakini kutakuwa na Engineer Rashid Mashaka Kamsini, lakini pia kutakuwa na CPA Isa Idi, lakini pia kutakuwa na Abubakari Zebo almaarufu Afande Abu, lakini pia kutakuwa na Rodney Chiduo. Pia kwa nafasi hizo hizo za ujumbe kutakuwa na Idi Alfan Kitete. Pia kutakuwa na Aziz Mohamed, lakini pia kutakuwa na Abdalla Abdallah Rashid Migomba. Lakini pia kutakuwa na Engineer Ellison Edward Mweladzi. Lakini pia kutakuwa na Bibi Asha Baraka. Na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, kutakuwa na Bipendo Aidan Mapugilo. Kama ilivyokuwa kawaida, wagombea wote hawa watapewa nafasi, watatoka hapa mbele kwa nafasi ya uwenyekiti. Kila mgombea atapewa dakika 5 ya kujieleza, na tutaruhusu maswali matatu kutoka kwa wanachama kwa nafasi ya mwenyekiti. Lakini nafasi ya wajumbe, wanaogombea nafasi ya ujumbe, tutatoa dakika 3 kwa kila mgombea, lakini maswali yatakuwa yale yale matatu. Kama nilivyoeleza, wanachama walikuwa na ratiba ndefu, wamechoka. Zoezi hilo litaanza moja kwa moja, lakini niwaambie mambo ya kimaelekezo tutakuwa tunayatoa kadri muda utakavyokuwa unakwenda katika uchaguzi huu. Kwa sasa moja kwa moja tutaanza na zoezi hilo.
Kwa yale ambayo ameongea unahisi kwamba nitamchagua huyu ama nitamchagua yule kwa sababu aliongea hili hili na hili. Wewe unapenda sera zipi?
Sera mojawapo iliyonikosha ni mipango ya muda mrefu. Dunia leo watu wote wamefanikiwa kwa long term planning na wala sio short term planning. Kwa sababu short term plan kuifikia huwa mara nyingi ni ngumu. Lakini long term plan kuifikia huwa ndio mara nyingi inazaa matunda. Na watu wote au vilabu vyote duniani vikubwa, wakina Ahly, wakina Al Hilal au unaona wakina Mamelodi, wakina Raja Casablanca, Wydad wamefika huko kwa sababu ya ile long term plan na wala sio short term plan. Kwa mgombea mmoja aliyezungumza hiyo, mimi alinikosha. Lakini kingine ni unification, umoja baina ya wanachama wa Simba Sports Club na uongozi wao. Kulikuwa kuna gap kubwa kati ya wanachama na uongozi. Kulikuwa kuna gap kubwa sana. Sasa hilo gap linatakiwa lipunguzwe. Wanachama na uongozi uliopo madarakani uwe kitu.